Yes, wahenga ni aje. Majira ya asubuhi bana, katika jumba fulani anaonekana kijana aitwaye Stan, na alikuwa akikurupushwa na simu iliyokuwa ikipigwa pembeni yake alipokuwa amelala. Na aliyekuwa anapiga ile simu alikuwa ni mkewe mtarajiwa aitwaye Courage. Kwa Stan akawa amepokea simu na kuanza kusema, "Yeah, hello baby." Alisalimia kwa sauti nzito iliyojawa na usingizi. Na binti huyo akawa amesema kwamba, "Hey jamani, usitaki kuniambia bado haujaamka. Na leo hii ni siku yetu ya kufunga ndoa au haujui hilo?" Stan akasema, "Yes baby, nakumbuka kwamba leo ni siku yetu ya kufunga ndoa na nahamu sana kujiona niko pembeni yako. Na sio muda naanza sasa kujiandaa bibi, au vipi bana?" Akasema, "Sawa baby, usichelewe bana." Akasema, "Sitokuangusha, nakupenda sana bana mke wangu." Akasema, "Nakupenda pia." Baada ya mazungumzo hayo Stan akawa amekata simu. Mara alipogeuka pembeni alionekana mwanamke mwingine ambaye Stan alikuwa amelala naye nyakati za usiku wa jana. Na alipojaribu sasa kumwamsha ili ajiandae ili kusudi asepe, akawa amegundua kwamba mikono yake imeloa damu. Na alipomkagua vizuri yule mwanamke aligundua kwamba amechomwa na kisu na kufariki papo hapo. Bana Stan akawa ameshtuka sana kwa wasiwasi, akawa amejikuta anajawa na hofu kubwa sana. Alijikuta anapiga kelele akisema kwamba Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, vipi mbona kama umeniacha? Baada ya muda kidogo anasikia sauti ikibisha hodi mlangoni kwake. Asa hofu ikazidi kumtanda mchizi. Alienda taratibu ili asijue ni nani alikuwa amegonga mlango kwa muda huo. Na alipofika mlangoni alichungulia dirishani kwanza. Alishusha pressure baada ya kugundua kwamba alikuwa ni rafiki yake na aliyemwamini sana, ambaye muda wote yule yupo naye karibu. Akawa amemfungulia na kumuuliza, "William vipi?" "Asafi tu, mbona leo ni siku yako ya ndoa ndugu yangu na bado haujaanza hata kujiandaa?" "Da William, tuna tatizo bwana limetukuta." "Ah bwana, tatizo tena? Wewe ndio una tatizo, mimi sina tatizo mzee." Akasema, "Sawa kaka, lakini kuna tatizo humu ndani, ngazi za juu kabisa ninapolala mimi." Jamaa akawa amesema kwamba kuna tatizo gani huko? Wewe niambie tu. Na ili swali alikuwa ameuliza mchizi wa kuitwa William. Stan akawa amemuuliza tu kwamba hebu ngoja kwanza, umeongozana na nani nje baada ya kuja wewe hapa nyumbani? Jamaa akawa amesema kwamba mimi sijaja na mtu, nimekuja mwenyewe tu. Akasema basi sawa, twende tukajionee mwenyewe humu ndani. Basi ukweli akawa amepanda juu. William alipoelekea kutazama ule mwili, hata naye mwenyewe pia alishtuka na kuanza kupiga kelele. Stan akawa amemwambia, punguza kelele basi mzee wangu, utashtua watu watagundua kwamba kinachoendelea humu ndani ni kitu gani cha hatari. William akawa amesema, dai bana mchizi wangu. Ase, okay basi sawa, tuchukue huu mwili tukautupe mbali kabisa ili hata mkeo asijue chochote, lakini nami pia nakuahidi nitailinda hii siri. Na hapo Stan akawa amesema kwamba da bana, wewe una akili kweli wewe? Unashauri tukautupe huu mwili, unadhani ni sahihi? Na hapo mchizi William akawa amesema kwamba oya kaka, leo unafunga ndoa, unataka mkeo ukute huu mwili hapa ndani, utajibuje kwa mkeo? Na hapo Stan akawa amekubali akasema, da, kama vipi tufanye hivyo basi, kwa wepesi kabisa au vipi? Poa poa. Na hapo huyu jamaa wa Stan akawa amemkubalia William ushauri wake ya kwamba akautupe ule mwili, na kisha moja kwa moja akawa ameenda getini kwake na kumwagiza mlinzi wake amletee kifuta jasho ili tu mlinzi huyo aweze kutoka hapo na aweze kabisa kumaliza mpango ule wa kwenda kuutupa ule mwili pasipo hata yoyote mwingine kuweza kujua. Walifanikiwa kupakia mwili katika gari na walipokuwa safarini sasa njiani walikutana na askari polisi, wakawa wamesimamishwa kwa ajili ya ukaguzi. Walijibishana nao kwa ngumi za mikono na bahati nzuri wakawa wamefanikiwa kuwakimbia na mwishowe waliweza kuutupa kabisa ule mwili mtoni. William pamoja na Stan waliporudi nyumbani kwa ajili ya kujiandaa na harusi, walisikia mtu akigonga hodi, na alipofungua mlango alikuwa ni mdada mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Vera. Huyu bwana hakutambulika kwa Stan wala William. Stan akawa amemuuliza, "Wewe ni nani na umefuata nini hapa?" Yule bibi wa kuitwa Vera akawa amejitambulisha, akasema kwa majina anaitwa Vera na nimekuja kumfuata dadangu ambaye alilala hapo usiku wa jana. Mchizi Stan akawa amestaajabu akasema, dadako yupi? Mbona kama unaniuliza mambo ambayo mimi siyajui na wala hatujawahi kabisa kuonana na huyo mtu hata siku moja. William akawa amesema, jina lako umesema unaitwa nani? Wakati huo akiwa anaendelea kubishana, na huku upande wa pili wa mke mtarajiwa wa bwana Stan alikuwa anapiga simu nyingi sana kwa Stan pasipo hata kupatikana. Yaani Stan ilibidi azime simu kabisa baada ya tukio hilo kuweza kufanyika. Na kwa huyo bibi ambaye ni mke mtarajiwa kabisa wa Mr. Stan ambaye anaitwa Courage, alikuwa anazidi kuchanganyikiwa, lakini mpambe wake alikuwa anampatia moyo kwamba kila kitu kitakuwa sawa, aendelee tu kuwa na subira, kila kitu kitakuja katika mpangilio wake. Sasa bibi harusi akawa amemwambia dereva taxi kwamba aongoze mpaka nyumbani kwa Stan ili ajue ni kitu gani ambacho kimemkuta yule mwanamume wake. Wakati huo huku mdada wa kuitwa Vera akiwa kabisa katika majibishano na Stan pamoja na William, alifanikiwa kuiona pocha dadake yule na kumwambia Stan kwamba hii hapo ni pocha dadangu mimi, niambie yuko wapi. Na huyu mchezo wa kuitwa Stan akawa amesema kwamba mimi sifahamu unamwongelea nani na hapo umefikaje kwanza. Yule bibi Vera akawa amesema kwamba dadangu mimi alinitumia location tangu jana usiku na ndio hivyo imenifikisha hapa. Alafu sidhani kama kuna haja ya mimi kuweza kutumia nguvu nyingi sana, wacha mimi nipigie polisi waweze kunipatia msaada mzima. Wakati Stan anazuia simu isipigwe polisi, mara polisi hao hao kule wakawa wamewasili pale nyumbani wakiwa na bunduki. Stan pamoja na William walikamatwa na mke mtarajiwa Stan aliweza kushuhudia hilo tukio. Na hapo mchezo wa kuita Stan akawa ametumia ujanja mkubwa sana kumteka William pale pale na kuzuia polisi wasiweze kuwafuata, na walifanikiwa ile mbinu na kutoroka, na walikimbilia nyumbani kwa Mr. William, lakini bahati mbaya kukaa sana polisi waliweza kufika. Stan pamoja na Mr. William walifanikiwa tena kwa mara nyingine kutoroka kupitia mlango wa nyuma katika ile nyumba yao, na walienda mbali sana kuweza kujificha ili wasiweze kutambulika tena. Walipofika hayo mazingira, Stan aliweza kumwambia William, akamwambia kwamba hebu nisikilize rafiki yangu, mimi nikiambatana na wewe ni lazima tu wewe utakamatwa, ni vizuri kama umeniacha mimi peke yangu. Na hapo William akawa amesema kwamba hapana bwana, njoo tukae kwanza tuzungumze. Walikaa kitandani kwa pamoja, akiwa na William akaanza kumweleza Stan kwamba Oya, mimi siku niliposema kwamba mimi nahitaji urafiki na wewe, ilimaanisha kwamba nitaambatana na wewe katika nyakati zozote zile za maisha na wala sio kukutupa hata siku moja mzee wangu. Na hii ndio maana halisi ambayo nilikuwa nahitaji urafiki wa namna kama hii kutoka kwako Stan. Kwa cha kufanya kwa sasa hivi ni kuwathibitishia tu polisi kwamba wewe hauhusiki kabisa katika hili swala. Na hapo tutakuwa huru sana, pasipo hivyo tumeisha kaka. Basi na hapo Stan akawa amesema kwamba mimi nafahamu Stan wewe haujaua, lakini sasa polisi hawajui hilo. Hivyo basi tuwathibitishie ili tuwe huru kabisa naye maisha. Mchizi Stan akawa amesema kwamba ndoa yangu mimi imekwisha kuharibika. Yaani imekwisha kuharibika kabisa kabla hata haijaanza. Najihisi mimi ni mtu mwenye hatia sana. Nimeshindwa kumpa hata busu la mwisho mke wangu mtarajiwa kweli kabisa. William akawa amesema kwamba usijali Stan, lakini pia hapa najisikia njaa kinoma noma. Naomba mimi nikuache hapa nikapate chakula sehemu fulani hivi na kisha mimi nitarudi. Na hapo Stan akawa amesema sawa William, lakini mimi sijisikii kula kabisa, utanikuta hapa hapa. Wewe nenda tu. Na hapo mchizi William akawa amemwambia kwamba usije ukamfungulia mtu yoyote mlango isipokuwa mimi tu, na nitagonga hodi mara tatu tu kisha uje ufungue. Kinyume na hapo ndugu yangu, naomba usifungue mlango. Jamaa akawa amesema kwamba sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu, haina noma. Baada ya muda mchache Stan akawa amesikia sauti ya mtu akibisha hodi mlangoni pale. Akasikiliza, ni kweli mlango uligongwa mara tatu. Akawa amejiongea na kwenda kufungua ule mlango, ila tu ile alipofungua mlango alikuwa ni polisi na sio tena William. Stan alikamatwa na polisi na kupelekwa kituoni akiwa peke yake. Na huku upande wa pili wa bidada wa kuitwa Courage anaamua kutumia fani yake ya uwakili ambayo sasa hakuwahi kabisa kumueleza Stan mpenzi wake huyo kwamba yeye ni wakili. Alianza kuchukua taarifa kutoka kwa Stan na alianza kujieleza kama ifuatavyo, na hapo alikuwa na Stan hapo. Akaanza kusema kwamba mke wangu, na kumbe wewe ni mwanasheria, mbona hukuwahi kuniambia mwanzoni? Yaani alimuuliza kwa mshangao sana, na bibi Courage akawa amesema kwamba Mr. Stan, mimi naitwa mwanasheria Courage na nipo hapa kukusanya taarifa zako. Stan akawa amesema kwamba mimi sistahili, kwa nini uje kunisaidia? Na bibi Courage akawa amezungumza kama nilivyokwisha kusema kwamba mimi ni mwanasheria, na je tunaweza kuendelea? Akasema sawa tu tuendelee. Bibi Courage akawa amemuuliza, wewe mimi nataka unieleze tu kitu kilichotokea jana usiku katika hilo tukio. Na hapo ndipo mchizi Stan akaanza kueleza jinsi ilivyokuwa, alivyokutana na yule bidada wakiwa klabu, akiwa yeye pamoja na William, wakaelekea nyumbani mpaka wakalala pamoja, na kulipopambazuka akakuta yule dada aliyelala amefariki. Na kisha William akaja sasa, wakaanza na michakato ya kutupa mwili mpaka kufuatiliwa na polisi. Naweza nikasema kwamba Stan alieleza kila hatua alizopita yeye na William, na bibi Courage akawa amesema kwamba nadhani hapa kuna mtu watatu alikuwa anavujisha taarifa hizi kuwafikia polisi. Na Stan akasema inawezekanaje wakati sasa anayelijua hili swala ni mimi tu na William, na wala sikumpigia simu mtu yoyote yule. Bibi akawa amesema kwamba kama kila hatua mlizozipiga wewe na William waliona vipi, basi kuna kitu katikati ya hapo, katikati ya stori zenu hizo za kuaminiana. Stan alichoka sana akili, ilibidi mwanasheria aweze kuondoka na kwenda sasa kwa William, na kwa huko bado alikuwa kabisa akitoa maelezo ni yale yale, wala hapakuwa na mabadiliko yoyote. Basi bibi Courage ambaye ni mwanasheria lakini pia ni mke mtarajiwa wa Stan aliweza kumwaga William, na kisha huyu akasepa kuelekea katika kituo chake cha upelelezi. Sasa na alipokuwa kituoni hapo, ndugu wa marehemu aitwaye Vera alikuja hapo kufuatilia uchunguzi wa kesi hiyo, yaani kwamba imefikia wapi. Na huyo bibi Courage alimuona Vera akiwa ni mtu mwenye jazba sana, alimshusha jazba na kisha akawa amemwambia Vera, hasira zitokupatia majibu sahihi wala zitobadili ukweli wa hili jambo. Kaa chini unipatie taarifa ili mimi zipate kunisaidia katika uchunguzi wangu. Na hapo bibi akawa amesema sawa, mimi dadangu tulipanga kusafiri kwenda kumwona mama ambaye alikuwa ni mgonjwa. Kwa hiyo tulikata tiketi ya ndege ili tusafiri siku inayofuata. Usiku wa siku hiyo alienda kwenye party, lakini mimi sikuweza, niliogopa. Akawa amenipigia simu na kuniambia kwamba amepata mtu na amempenda sana na anaenda kulala naye. Sasa ingelikuwa hamjui ni nani. Na alipofika katika ile nyumba yule mwanaume wake alinipigia video call na kunitumia location, yaani kwamba ni sehemu gani alipo, na wala mimi sikuona chochote cha kuhatarisha maisha yake. Na siku iliyofuata ambapo ilibidi sasa tusafiri, nilijaribu kumpigia simu mara kwa mara lakini hakupatikana. Ndipo nilikuwa nimetumia ile location mpaka kufika pale nyumbani ambapo mauti ulipomkutia. Na hapo bibi Courage alimpatia pole kwa aliyomkuta dada mtu, lakini alimwahidi kwamba kwa mikono yake mwenyewe atajitahidi kuhakikisha anapatikana yule muhusika halisi wa tukio hilo. Na hapa mwanasheria tunapata kumuona akienda kwa mlinzi wa Stan, lakini pia alizidi kukusanya taarifa. Mlinzi alijieleza kwamba siku ile baada ya Stan kuingia ndani na mwanamke, baadaye William alikuja na mifuko miwili ya chakula na akauliza kama Stan yupo. Nikamwambia yupo, amekuja na demu wake. Na hapo Mr. William akawa amesema kwamba basi sawa, nisimsumbue, lakini leo hii ni siku yako ya bahati sana kula chakula hiki ambacho nimekuletea. Kwa mimi nilikuwa nimekula, lakini baadaye nililala usingizi mzito sana, na sio kawaida yangu, tangu nizaliwe sijawahi kabisa kulala kama vile. Na hapo bibi Courage akawa ameuliza, kwa hiyo nyakati za usiku hukusikia chochote baada ya kula? Akasema ndio, nilisikia kama kuna mtu anavuta tu kitu, lakini sikumuona ni nani. Na hapo bibi Courage akawa amesema haya sawa, nashukuru sana kwa msaada wako, lakini pia usisite kunijuza kama utakumbuka lolote jipya. Courage akawa ameelekea kwa William ili apate maelekezo ya mlinzi wake yule, lakini pia nako maelezo yalikuwa ni yale yale yaliyomkuta mlinzi wa Stan. Na bibi Courage mwisho uchunguzi wake alimfuata Mr. William na kumsimulia kwamba kisa kilianza ambapo rafiki wawili walienda klabu na mmoja kati yao alirudi na mwanamke. Rafiki mmoja alirudi kuhakikisha kwamba kama rafiki yake na yule mwanamke kama wamefika salama, lakini aliambiwa na mlinzi kwamba wapo ndani salama. Sasa alimpatia mlinzi chakula na akala mpaka akalala usingizi mzito sana, na kisha amerudi mara ya pili baada ya mlinzi yule kulala na kuelekea mpaka alipolala rafiki yake na yule mwanamke, na ndipo mauaji yalipoweza kufanyika. Basi wewe unahusika moja kwa moja katika hilo tukio. Na hapo Mr. William akawa amezungumza, embu nyamaza. Aliongea kwa hasira na sauti ya juu kweli kweli, lakini mara punde polisi pamoja na Stan wakawa wameingia ndani hapo na Kumkamata Mr. William. Mr. William akawa amesema kwamba Stani, wewe ni zaidi ya rafiki kwangu, lakini nilifanya haya yote ni kwa sababu nampenda sana Courage. Nilimuua yule mwanamke ili uende jela na mimi nimuoe Courage, kwa hiyo nisamee sana rafiki yangu. Na ndipo mchizi Stani akawa amezungumza, kwa hiyo umeua ili umpate mwanamke umpendaye, una akili kweli wewe? Sawa sawa. Na mchizi William akawa amesema ndio, kwa sababu jinsi Courage alivyokamilika haukupaswa kabisa kumsaliti, hasa siku moja kabla ndoa yake. Mimi iliniuma sana Stani kuona kwamba unamsaliti mwanamke ambaye mimi nilikuwa nampenda. Naweza nikasema kwamba Stani alichukizwa na maneno yale. Polisi walimchukua William mpaka kituoni, na siku zikaenda Courage akiwa katika misele yake, Stani alimfuata ili amwombe msamaha na ikiwezekana waendelee na maandalizi yao ya ndoa upya. Courage akawa amemjibu kwamba nilikusaidia tu ili polisi wasikuone kwamba una hatia, lakini siwezi kurudiana na wewe tena na wala siwezi kubadili msimamo wangu katika hilo. Stani akawa amezungumza sana akasema kwamba nakuomba sana unielewe Courage, nitafanya kila kitu nihakikishe kwamba nakuwa na wewe mpaka mwisho wa maisha yangu. Bibia Courage alisepa pasipo hata huruma, na huku Stani akibaki peke yake akilia sana. Na huo ndio ukawa mwisho kabisa wa kazi yetu ambayo inaitwa One Last Bite. Ilikuwaje ndio umepata kujua? Wahenga wahenga, wewe umeonaje katika hili picha? Dondosha comment yako hapo kihenga henga au vibana. Haya bwana, asante sana, usiache kusubscribe hili channel. Tunabwaga.